Hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na ripoti leo bwana inamuhusu rais wa chama cha walimu Tanzania CWT Mwalimu Leah Ulaya, ambapo leo amezungumza na waandishi wa habari. Kikubwa zaidi ni zile sherehe za maadhimisho ya miaka 30 ya chama hicho. Sasa Mwalimu Leah Ulaya leo ametoa tamko kwamba sherehe hizo zimeahirishwa na sababu ambazo zimepelekea sherehe hizo kusimama ni udhuru ambaye amepata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio alitegemewa kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo imepelekea maadhimisho hayo pia kuahirishwa ni uwanja wa CCM Kirumba ule wa jijini Mwanza ambao ndio maadhimisho hayo yalitakiwa kufanyika. Sasa uwanja nao pia umepata shughuli nyingine ya kiserikali. Sasa haya ndio ambayo ameyazungumza Mwalimu Leah Ulaya kupitia W News ya Wasafi Media. Ripoti kamili ni hii hapa.
Lengo kubwa la kuwaita hapa leo ni kwa ajili ya kujadili mambo machache juu ya swala la maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania. Kumekuwa na maandalizi kwa muda mrefu tangu mwezi Novemba, Oktoba, Novemba na sehemu ya Disemba kama tulivyo sasa leo tarehe 12. Kumekuwa na maandalizi ya kufikia maadhimisho hayo ya miaka 30 jijini Mwanza. Nimewaita leo kwa sababu nimeona kuna changamoto zilizojitokeza, changamoto ambazo zinapelekea niseme na walimu wenzangu wa Tanzania ya kwamba kwa hali ninayoiona kama msemaji mkuu, kama kiongozi mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, hatutaweza kuendelea na maadhimisho hayo kwa sasa. Sisemi kwamba maadhimisho hayo yanaahirishwa kabisa, lakini tunapaswa tuangalie tija ya jambo hili likifanyika kwa sasa litaleta tija kwa kiasi gani. Na sababu zilizopelekea mimi kama msemaji mkuu kuingia kwenye media kwa ajili ya kuzungumza ni kwamba mpaka sasa tulitarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye ni rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa bahati nzuri sana alikuwa na ridhaa ya kuja kwa ajili ya kukutana na walimu wake na kusikiliza changamoto zao na kuzibeba na kuzifanyia kazi kama ilivyo ada mara nyingi anapokuwa ameitwa katika muktadha mbalimbali. Lakini baada ya muda tulipata barua ya kwamba amepata dharura ya shughuli za kikazi za serikali ambazo zimemfanya asiweze kuwa na sisi kwa tarehe iliyokuwa imepangwa. Kwa hiyo changamoto hiyo hatuwezi tukasema tutaendelea kufanya maadhimisho hayo, kwa sababu lengo letu kama walimu tulitamani sana kuwa na rais wetu kipenzi ili yeye anapokuja basi aweze kubeba ile matatizo yetu tulionayo. Na akiyabeba manake tunakuwa na uhakika kwamba yeye atayatatua, na hata kama sio yeye basi tunaamini kwamba itakapofika wakati kama yeye ataendelea kuwa na shughuli zingine za kiserikali, basi kuna uwezekano yeye akadelegate kwa mtu mwingine ili yule atakayekuja basi atakapobeba kile ambacho tutamwambia sisi walimu wa Tanzania, basi tutakuwa na uhakika kwamba kitachukuliwa kwa uzito wake na utatuzi wake utatolewa. Kwa hiyo sababu hii kubwa ya kwanza ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kupata dharura hiyo, tumeona bado hitaji letu ni kumpata yeye au mwakilishi wake kwa ridhaa yake ili tuweze kufikisha kile ambacho tunatamani kifike kwake na kitatuliwe kwa wakati. Lakini changamoto ya pili ambayo tumeipata ya kiutendaji tukiwa katika maandalizi hayo, pia tumepata changamoto ya uwanja, yani venue ya kufanyia hiyo sherehe. Tulikuwa tumefanya maandalizi kwamba tutafanyia uwanja wa CCM Kirumba. Kwa wingi wetu sisi walimu, na wote mnakumbuka hata sherehe za Mei Mosi, walimu wakiingia uwanjani inakuwa ni mshike mshike, tuko wengi sana. Kwa hiyo uwanja pekee ambao tunajua ungeweza ukatu accommodate sisi walimu wote ni uwanja wa CCM Kirumba. Lakini tulipata taarifa juzi ya kwamba uwanja ule utakuwa na shughuli maalum, shughuli muhimu ambayo itafanyika katika uwanja huo. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba uongozi unaomiliki uwanja huo umetutaarifu mapema kabla hatujafikia siku ya tukio. Kwa kuwa tungepata taarifa hizo kwa kuchelewa ingetupa shida sana. Kwa kuwa ni vigumu sana kukusanya walimu wa Tanzania wakafika Mwanza alafu haujui wapi utawaweka. Inakuwa ni changamoto kubwa.
Lakini tunashukuru kwamba uongozi wa uwanja waliona ni vyema watujulishe mapema kabla hatujafikia kuanza kukusanyika walimu Mwanza, basi waweze kututaarifu kwamba tarehe hiyo imepata dharura ya kuwa na kazi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaona hatuwezi tukalazimisha kuendelea kufanya maadhimisho hayo. Kwa sababu ili jambo lifanyike na lipendeze, ni lazima liwe katika muktadha na katika mazingira ambayo yanavutia na mazingira yenye usalama zaidi. Kwa hiyo niseme tu walimu wenzangu kwamba nia yetu viongozi wenu ni kutaka kupata tija tunapokusanya na kusanyiko kubwa kama hili. Kama fedha itatumika basi iwe na tija, iwe na mrejesho ambao tunatarajia kupata. Let's say angekuja rais au yeyote ambaye angekuwa amemwandaa, maana tungetarajia kupata majibu ya changamoto zetu ambazo kila siku tunazililia. Na kwa hiyo kwa kufanya hivyo hatuwezi tukaendelea kufanya maadhimisho hayo. Tunaahirisha kwa muda, halafu tarehe rasmi tutakapokuwa tumejipanga na kuweka vizuri, kupata mgeni rasmi, tukapata uwanja kwa uhuru kabisa, basi tutawatangazia tena kwamba tarehe fulani sasa tunaenda kuadhimisha hiyo miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania. Lakini kwa sasa kwa changamoto hizi naomba tu muipokee positively kwamba tuko tayari kuendelea kulifanya, lakini tukiwa tumepanga upya kwa utulivu zaidi kwa ajili ya kudumisha amani, mshikamano baina yetu sisi na serikali, lakini pia na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinamiliki uwanja, basi tuweze kufanya vizuri na kuhakikisha jambo letu linakwenda vizuri na linaleta tija kwa walimu wa Tanzania. Yako mambo mengi pengine ambayo yamekuwa yakipita mitandaoni hapa na pale kwamba kuna dalili za viashiria vya uvunjifu wa amani. Hivyo pia vinaweza kuwa ni sababu kwamba hatuoni sababu kama kuna dalili za namna hiyo, basi pia lazima turudi nyuma tujipange kuona tunawezaje kuliweka jambo hili lisiwe na dalili yote ya uvunjifu wa amani. Kwa kuwa sisi kundi kubwa tunahitaji kufanya kitaalamu, na taaluma tulionayo sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa watu wa kwanza kuonyesha kwamba tu watulivu, tunalinda heshima, tunalinda sheria, lakini pia tunaonyesha ni namna gani tunao uwezo wa kufundisha jamii ya kuwa ni watulivu. Kwa hiyo mambo hayo takriban manne niliyoyataja yanapelekea mimi kama msemaji mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania niseme tu kwamba rasmi tunaahirisha maadhimisho hayo kwa tarehe iliyoko imepangwa hiyo tarehe. Basi wakati ukifika, tukishamaliza kuandaa upya kwa vizuri, tutawatangazia walimu wenzetu. Kwa hiyo wale walimu ambao walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Mwanza, basi ninaomba wajipe muda, wawe na utulivu. Kama ni mtu wa kwenda likizo, basi aende likizo. Kama mtu yote ana shughuli zake zingine za kujenga taifa, endelee kuzifanya huku akisubiria ni wakati gani sasa uongozi utatangaza upya tarehe maalum ya kufanya kazi hiyo.